Zako.
Waliungana ndugu yangu kuchukua vitu zangu.
Mm.
Nimejaribu njia zote wamekataa.
Mm.
Pia mimi nikaona kwamba nikienda kando wanasema kwamba ati.
Mm. Hello, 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 hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So, guys, if it's your first time, remember to subscribe, like this video, and also remember to comment. So, guys, mkiweza kuangalia hapa hivi, tuko hapa hivi, Pato ameweza kufika hapa na mamake Fei ako hapa hivi. So, we are here, tujaribu kuongea, tuone venye ambavyo tunaweza solve hii mambo. Mwanzo, haya mambo si mazuri, si mazuri hata kidogo. Na cha muhimu ni kuweza kupata amani na tuache vita na tusaidiane. Pato, mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa?
Niko poa.
Unaendeleaje?
Niko salama kabisa. Yeah.
Mama alikuwa amesema kwamba alikuwa anataka kutafuta hapa hivi, tujaribu kuongea. So ndio huyu hapa. Ushaikutana naye ama ndio mara ya kwanza labda?
Nishai kutana naye before niende. Yeah, nishai kutana naye.
Ndio huyu hapa.
Namjua. Yeah. Yeah.
Kuna lipi unaweza mwambia?
Ila mi Levyne najua tu vizuri kabisa, sina la kusema tena bali tu documents zangu zirudi tu, naweza furahia sana. Hata kama anaweza kuwa maybe amekuja nazo, naweza kuwa nimefurahia tu sana juu umeniambia amekuja nazo. Mimi sina la kusema, documents nataka nilikuwa pesa kusema naye. Mama hajanikosea, lakini sasa mtoto wake naye alinikosea. Lazima tu siwezi kuwa sawa nao mpaka wanipatie vitu zangu. Yeah.
Mama, ndio huyu hapa hivi Pato. Kuna lipi unaweza mwambia? Mwanzo ndio ulikuwa umesema ulikuwa unataka kuongea na yeye.
Nilikuwa nataka kuongea na yeye juu hii mambo wakati ilifanyika, angeniita tu tusolve hii maneno. Tungekaa chini tu tuongee badala ya mtoto afike hii mahali amefika. Sasa hapa mimi nimekuja na pesa yake na documents zenyewe zilikuwa nasema msichana wangu alichukua, ndo hizi hapa nimemletea at least tusolve hii maneno.
Sasa which means alikuwa amepeana mamake documents zangu. Sasa hiyo ndio kitu inanishangaza. Mama, kama ulipewa hizo documents, haukuwa unajua kwamba wananipisha hali kama hii? Nimekuja sasa nimemaliza muda kama nimekuja tukisumbuana, wamekitaka kuniletea pamoja na brother yangu. So wewe ndio ulikuwa nazo ama ndio wamekuletea juzi? Hapo ndio sijui Levyne ndio wamemletea kama ako nazo, wamemletea hizo documents juzi ama walimpelekea kitambo. Hapo ndio sijui, nataka nijue vizuri juu pia wamenichezea sana. Yeah.
Ndio hapa mweleze.
Unajua yeye aliniletea kitambo, najua alifanya makosa, lakini si unafaa tu kumsamehe. Nimekuja na kila kitu ndo umsamehe mtoto wangu.
Mimi kumsamehe itakuwa ngumu kabisa kama daktari hajakuja. Kwanza nataka nione hizo documents kama kweli ziko Levyne, na nione kama kweli ni real. Nione kama kweli ni hizo kabisa, na pesa zangu kama juu zilikuwa na kuna hesabu kamili 500,000 ambazo wanafaa nirudishie pamoja na documents zangu na title deed. So ndio nataka tu kwanza nipewe, ndio kitu kingine itakuja baadaye. Siwezi nikasamehe msichana wake sasa, na mimi siwezi nikamsamehe kwa mpaka lazima daktari akuje. Juu pia sijui vile naweza nikamtolea kufanya hiyo tabia nafanya. Yeah.
As you can see guys, Fei yako hapa hivi amelemewa. Camera person anaweza kuja karibu sana umulike. You can see ni kwamba tumemtoa kwa nyasi, tumemlazimisha tukamtoa kwa nyasi. Mwanzo tuliona kwamba ako katika hali ya kula nyasi zaidi, jambo ambalo tuliona likiendelea hivyo ataweza kuumia zaidi. So tukamtoa huko, tukamleta hapa chini, so ako hapa hivi chini. Pato, ulisema kwamba ni lazima upate pesa zako ndio uweze kushughulika na yeye. Hautashughulika bila pesa zako na documents zako.
Siwezi shughulika. Unajua mama, mimi inaweza kuwa mambo mengine yenye labda hujui. Nimedungwa kisu na niona hapa hivi, karibu nikufe na brother yangu mwenyewe. Msichana wako sijui kama ndio mnaongea naye unataka muongee naye sasa ama uliongea naye kitambo, sijui kama mlikuwa mnaongea hapo ndio sijui, lakini nimedungwa kisu, nimekuwa hosi, nimejaribu kueleza, wanirudisha vitu zangu, nilijaribu nilipotoka na ng'ambo, wanipatia hawakunipea. Na pia kitu ingine, alikuanga hakuwa anaenda nje na mtu mwingine, na brother yangu mwenyewe. So hiyo ndio kitu iliniuma kabisa. Usione kwamba nimekosea heshima. Pia inapofanyika hivi ujue pia mimi inaniuma kama mwanadamu. Inaniuma sana. Yeah.
Najua inakuuma, lakini unajua saa hii yeye haongei na sijui ni nini hasa ilifanyika juu hakunielezea at least. Sasa ndo nimekuja na pesa at least umtoe kwa hii maneno, ndio after that aongee ajielezee ilifanyika nini na nini. Hata nashangaa ukisema ilikuwa 500,000. Hapa niko na pesa 150,000. Sijui ama hiyo ndo yote ama iko aje.
Nimekuambia ilikuwa 500,000. Mimi sikutaka kumdanganya chochote kile. Hata ningekuwa mtu mwingine ningesema hata ilikuwa milioni 3.
But mimi sikutaka mambo mingi, sitaki kula ya haramu. Ilikuwa 500,000. Hizo za juu sitaki kuzihesabu, hazina shida, but 500,000 ndio najua kwa records vizuri kabisa, na title deed na documents zingine ambazo nilikuwa nataka. Sasa kama unaniambia ni 150, Levyne, hii ni kama tena mchezo. Mimi nataka pesa zangu zote. Na msichana mpaka daktari akuje. Mpaka daktari akuje ndio naweza nikamsamehe, but hivyo siwezi. Yeah, so sijui kama documents kama ziko, juu mwenyewe sijaziona, tunaongelea kitu hatujaona.
Utaziona. Alafu Pato, kitu kingine kuna mafans wamekuja hapa kuniuliza kwani Pato mbona amue kumfanyia Fei hivyo peke yake, asi ndugu yake akaachilia ndugu yake. Ndugu yako kamsamea, alafu kaamua kumfanyia huyu hivyo peke yake. Mwanzo walishirikiana wote pamoja.
Unajua Levyne, dakika ya mwisho tulipokuwa kule kwangu kwenda kuona nyumba, nakumbuka hiyo siku. Hata wewe mwenyewe ulifurushwa kama umbwa, si ni kweli?
Ni kweli.
Of which brother yangu hana hata ile moyo ya kuona kwamba alinikosea. So nilikuwa nataka nideal na one by one ndio atajua mimi ni nani. Nikishamalizana na huyu ndio tutajua na nitafikiria brother yangu nitafanya nini, but pia sitamsamehe hivyo kwa sababu mara ya mwisho tunapoachana alinifanya vibaya kabisa. Mpaka hata akakufukuza, vile alikutukana, alikuambia mpaka akutoa nje ya gate. So huyo pia siwezi nikamsamehe vile vile. Lazima mpaka yeye atapitia. Juu mimi nimepitia sana. Nimepitia sana. Yeah, so nikimalizana na huyu story zake, tuende kwa story za brother yangu. Yeah.
Yaani wasema wote lazima nawapa funzo.
Lazima nitawapa funzo. Hiyo kitu alinifanya si kitu mzuri na haijanifurahisha. Na tumekuwa nawe kwa hii safari. Umeona chenye vile wamenizungusha, umeona chenye nimepitia. Umeona kabisa. Yeah.
Mama, umesikia vile amesema?
Nimesikia.
Yeye anasema si pesa ambazo unasema sijui ni 150,000. Yeye anasema pesa ni 500,000.
Sasa mi nimebeba zenye nilipewa, nitakupea pesa yako, ndo hii na ndo zenye niko nazo, ndo mfungue baadaye, atajisemea hiyo pesa ingine iko wapi, maana yenye niletewa ndo hii hapa.
Mimi ma'am, najua nakuheshimu tena sana, lakini siwezi chukua pesa nusu. Siwezi chukua pesa nusu, itakuwa story nyingine. Mimi nataka pesa zangu zote na documents zangu.
Hiyo ni nini?
Hii ni document, title deed.
Title deed.
Yeah.
Lazima ni confirm nione kama kweli ni ile namba kila kitu. Ya, naona. Ya, ni
Ndio hiyo.
Ni yenyewe.
yenyewe kabisa. Ni yenyewe kabisa.
Na pesa.
At least nimeanza kufurahia kidogo. Pesa nayo sitachukua. Pesa sitachukua mpaka lazima ifike tu yote. Unajua
Unajua kwa saa hii utatuhurumia juu sasa hii ndo nilipewa na sina ingine. Utamfungua kwanza ndo baadaye atatuelezea hiyo ingine penye iko.
Wewe fanya tu utarudi nayo. Mganga akishamrudisha, daktari akisharudisha vile nafaa kuwe, ndio ataniambia pesa zingine ziko wapi.
Okay.
Zikuje zikiwa tu zote. Mama, si kwa ubaya.
So hutaki kuchukua nusu.
Ah, you know, sichukui.
So lakini utamsaidia atoke katika hii hali, daktari amsaidie lakini
Daktari atamsaidia ili sasa alete akili ya kufanya nini? Ya kuleta hizi pesa zikiwa zote. 'Cause Levyne nataka vitu zangu zote.
Okay.
Daktari atakapomrudisha akiwa kisha kwa sawa, najua atasema ziko wapi kwa kile ambacho amepitia. Unaona? Nikichukua sasa hii itakuwa tena story nyingine. Utaanza, oh, mara nilimpatia 500,000. Oh, mara ilikuwa elfu ngapi? Oh, mara hapana. Ikuje tu ikiwa yote, Levyne pia wewe prove. Hata wewe mwenyewe umesikia akisema kwamba ni 150. Na mimi nimekuambia zilikuwa 500. So wakati daktari atamleta katika hali sawa, ndio atatuambia pesa zingine ziko wapi.
Haya, so guys, what I can say, Pato, kama umeamua hivyo basi muite daktari akuje hapa amsaidie. Alafu pia mimi si ninapenda akiwa katika hali si hali nzuri. Amsaidie, after amsaidie hiyo pesa ingine akurudishie. Lakini cha muhimu title deed na ile penye nyumba yako iko.
Hii nimefurahia sana. Ndio hii.
Ndio hiyo.
Yeah.
Haya basi. So the thing is nitungoje daktari akuja hapa hivi amsaidie, alafu tujue what next. So guys, just stay tuned, usitoke, remember to subscribe, like this video na pia uachilie comment yako hivyo. So guys, stay tuned.